Motwe TV, Open Mafia in the world.
Na sisi kwa pamoja siku kama ya leo. Kuna wenzetu wana sikoseli, wana magonjwa mbalimbali, kwa hiyo msaada wetu unahitajika. Wewe mwana Simba kama una
Wanasimba wote karibuni katika banda letu la uchangiaji damu. Karibuni katika banda letu la uchangiaji damu. Kufika hapa sio kwamba utatolewa damu, lakini unaweza ukapata elimu ukatoka hapa ukawa kama balozi katika kuwafikishia ujumbe huu watu wengine. Karibuni sana. Karibuni sana. Wale ambao wako tayari watatolewa, watachangia damu, na wale ambao hawako tayari watapata elimu juu ya uchangiaji damu. Sawa sawa. Karibuni sana, karibuni sana. Karibu mganga mkuu wa wilaya, uzungumze na halaiki ya wananchi kuendelea kuwapa hamasa katika siku yao ya Simba Day. Karibu.
Asante. Simba Day safi. Simba Day oye! Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kukutana hapa katika hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya zoezi la uchangiaji damu. Kama alivyokwisha kusema mratibu wa damu salama ni kwamba kwa mwaka wa jana 2022/23 tulikuwa tuna machampioni wawili ambao wao walitoa damu mara nyingi zaidi katika mwaka huo. Sasa ni vyema tukatumia fursa hii kuwaona na kuwapongeza wenzetu ambao walitoa damu. Damu ni bidhaa adimu ambayo inaokoa maisha ya ndugu zetu ambao wanalaza au kupata huduma katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo nitaomba wasogee kidogo hapa ili tuweze kuwaona, lakini na kuwakabidhi vyeti ambavyo vimetolewa na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Watoto tu.
Na mimi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia nitavitoa vyeti hivi kwa machampioni wetu mbele yenu hapa, tuwaone na tuwapongeze kwa jitihada zao za kuchangia damu na kuokoa maisha ya ndugu zetu ambao tunawapa huduma katika hospitali yetu. Karibuni. Tuanze na Mwana Habibi J Hussein. Uendelee na moyo huo. Mwingine nani? Mama huyu kwa kweli amefanya uchangiaji wa damu wa kuridhisha kweli katika halmashauri yetu. Mwingine ni Bakari Siri. Bakari Siri, tunakuomba usogee kidogo.
Mimi mwakilishi kwa niaba mwenyewe.
Au mwakilishi. Bakari Siri hayupo, kwa hiyo kuna mwakilishi wake ambaye atapokea cheti hiki kwa niaba yake. Karibu sana. Mwambie aendelee na moyo huu. Kwa hiyo niwapongeze sana Simba Day kwa jitihada zenu za kuandaa tamasha hili, lakini kuona umuhimu wa kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu katika hospitali yetu. Kwa kweli niwapongeze sana kwa jitihada hizi, na niombe tu zoezi hili liwe endelevu. Lakini vile vile sambamba na siku hii ya uchangiaji damu na Simba Day, tunatoa chanjo ya corona kwa maana ya uviko 19. Chanjo hii kwa wale waliokwisha chanja inaitwa booster dose. Kwa hiyo hii haina madhara, ni chanjo ya mara moja. Ukitoa upande wa pili pale yuko muuguzi ambaye anatoa chanjo hiyo. Kwa hiyo kwa wale wengine ambao nao hawatakuwa tayari kuchangia damu, lakini liko zoezi linaloendelea pale la chanjo ya uviko 19 kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa uviko. Kwa hiyo karibuni sana katika eneo letu hili la hospitali. Niwatakie sherehe njema na niwapongeze kwa jitihada hizi, na zoezi hili niombe liwe ni endelevu na mwakani tena, na wakati mwingine pale tunapohitaji, tunapopita kwenye mitaa yenu huko, basi mtuunge mkono katika uchangiaji wa damu, kwa sababu damu ni bidhaa adimu ambayo tukiikosa basi tunapata wakati mgumu kuagiza Dar es Salaam na mikoa mingine ili ifike Mafia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, na niwakaribishe sana katika hospitali yetu kwa ajili ya zoezi hili linaloendelea la uchangiaji damu. Simba Day safi! Hongereni sana, asanteni.
Jamani, kama alivyosema mganga mkuu wa wilaya, kuchangia damu ni faida sana, haina hasara yoyote. Kwa hiyo hima nyote mliofika hapa, tujitolee damu, tujitolee damu. Kutoa damu hakuna madhara yoyote, sawa? Kutoa damu hakuna madhara yoyote, ni faida yetu na ndugu zetu.
Damu hii inasaidia mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ndio watumiaji wakubwa wa damu. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, Mafia yetu sio ile Mafia ya zamani na madhara yote. Anaruhusiwa kuchangia damu mara 4 kwa mwaka kila baada ya miezi 3, na mwanamke mara 3 kwa mwaka kila baada ya miezi 4. Tujitokeze tuimarishe benki yetu ya damu. Benki ya damu kazi yake ni kuhifadhi damu kwa faida ya wagonjwa wetu, hatuhifadhi fedha. Damu tutazipata kutoka katika yetu. Karibuni, karibuni sana mama championi wetu. Sambamba na siku hii ya uchangiaji damu, kama alivyoeleza mganga mkuu, kuna chanjo ya uviko 19. Uviko 19, watu wengi walijitokeza kupata chanjo. Leo hii ni booster dose. Booster dose haina madhara yoyote, ni kwa faida yako, ni kinga, ni kinga. Nafikiri nyote tunaelewa juu ya uviko 19. Karibuni sana, karibuni sana. Namuona mzee wa airport yuko front line hapa anachangia damu. Hongera kwake. Koroto bado anang'ang'aa kule. Koroto bado anang'ang'aa.
Steve, Steve, niletee plasta hapo, siko wapi?
Nuru Shadadi, popote ulipo njoo meza kuu. Nuru Shadadi, Nuru Shadadi.
Tunapata vile.
Hapa.
Tutaongea naye. Tutaongea naye.
Ndugu mtazamaji wa Potwe TV, ni siku ya Simba Day katika sherehe zao tunaosherehekea katika mambo tofauti tofauti ya kufungua matawi pamoja na vitu vingine vingi. Leo tuko na mama anaitwa Binani Na bibi, unawaelezea nini wale kina mama ambao wanaogopa kutoa damu, labda wanajua kizunguzungu wanasema na vitu vingine vinatokea vingi, wewe unawashauri nini watu hawa?
Mwana Bibi Jafari. Wajiamini, mimi natoa damu kila tarehe yangu inapofika, yaani sijisikii kizunguzungu, natoa hofu. Mjiamini kina mama na wake wenzangu, mjitokeze kwa wingi kuchangia damu, kujua afya zetu na kuwachangia faida kwa wengine.
Kwa mwaka huwa unatoa damu mara ngapi?
Kila baada ya miezi 3 unatoa damu.
Kila baada ya miezi 3. Na huwa unafanya hivyo kila baada ya mwaka?
Kila mwaka.
Mwanabibi ni kawaida yake kila mwaka anatoa damu. Kwa mwanamke ni mara 3, lakini kwa mwanamume ni mara 4. Kwa hiyo unakaribishwa kwa wewe mtu wa mwana Simba Day kwa siku ya leo kuja kutoa damu, kuchangia ni moja kati ya kusaidia wagonjwa wetu ambao waliokuwepo na mapungufu ya damu. Tusiwe tukapata shida ya damu endapo kama damu inakuwa hakuna ghafla, tunamtibia kwanza mtu alafu baadaye tutafanya changamoto ya damu iliyotibiwa inatoka upande gani au sehemu gani. Kwa hiyo hii ni Potwe TV, tufuatilie inayopatikana hapa katika kisiwa cha Mafia. Utakapoandikwa Potwe TV tunakuja moja kwa moja. Tuzo hizi zinatoka katika Wizara ya Rais TAMISEMI kwa yoyote ambaye atakayekuwa anatoa damu na kutimiza, na hizi pesa zinachangiwa kwa sababu yake yeye. Ndugu mtazamaji wa Potwe TV, kama unaona kuna pesa nyingi hapa anatunzwa mama huyu, kwa hongera jinsi alivyojitolea katika utoaji wa damu, na anahamasishwa na mama mwingine yoyote awe anatoa damu. Kwa haraka haraka naona si chini ya shilingi 40,000 ambayo anayo hapa. Hongera sana. Hongera sana.
Mama oye!
Asante sana. Naam, pesa bado zinamiminika. Ni uchangiaji wa damu, na leo ni siku ya Simba Day. Katika uchangiaji wa damu tuko katika hospitali ya wilaya katika kisiwa cha Mafia, tunachangia damu. Kama unavyoona watu wamejumuika ni wengi kweli kweli, wote wako katika uchangiaji wa damu. Kwa kweli Simba tunawapa hongera kwa wafanye hivi leo na siku nyingine itakayokuwa tena mwakani baada ya kuwa Simba Day siku kama ya leo. Nashukuru sana. Tayari yuko tayari Ameshaanza yeye kuchoma. Wanasemaga watendaji wa afya hawachomi, yeye ameanza kuchoma kuonyesha kwamba ni kitu ambacho hakina kuathirika kwa kitu chochote. Ndugu mtazamaji wa Potwe TV, kama unatufuatilia, mheshimiwa sasa anachoma kwa sababu ya kuweka afya yake safi, kujilinda na COVID-19, maana yake corona. Tufuatilie kupitia Potwe TV, utaona mengi sana kuhusiana na watu wa Simba Day, tulipotoka na mpaka tutakapoishia. Ni siku nyingine tena.
Hii booster dose.
Hii ni booster dose kama tunavyoona mkurugenzi mkuu, mganga mkuu naye vile vile anachoma kwa sababu ya kuweka afya yake safi kabisa, kwa sababu ya kuweka afya yake safi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinakulinda wewe utakapokuwa COVID inataka kukutembelea, moja kwa moja utakuwa tayari una kinga na mambo mengine kwa sababu ya kiafya,
Naandika na majina au?
kwa sababu ya kiafya.
Mauli. Majala.
Ndio chukua hapo, chukua na
Majala. Majala.
Mwana Simba unahamasishwa kuja kuchoma chanjo. Unahamasishwa kuja kuchoma chanjo, ni kwa ajili yako, kwa afya yako, kwa ajili yako, kwa afya yako.
Mratibu wa huduma za chanjo wilaya ya Mafia. Lakini kwa siku ya leo, kwanza nianze kuwapongeza wanasimba kwa ajili ya uzalendo huu mliojitokeza. Lakini pia sambamba na hilo, leo tunaendelea na swala la utoaji wa chanjo kwa maana ya uviko 19. Kiufupi, tupo katika kipindi cha utoaji wa booster, kwa maana ya kwamba kama mnavyojua kina mama wajawazito wanachoma chanjo tofauti, lakini pia na watoto wetu chanjo ni zile zile, makampuni ni yale yale, wazee wetu wameanza kuchoma. Nadhani ukiangalia miaka ya nyuma, kipindi cha ndui kulikuwa kuna magonjwa mengi, lakini mpaka leo yameenda kutokomeza, lakini kwa sababu ya chanjo. Lakini mpaka tunavyoendelea hivi leo, maana chanjo inatusaidia.
Na unaposema booster unamaanisha ni kitu gani? Maana boost inaonekana ni kuboosting something, ni kitu gani?
Booster kwa kifupi inamaanisha kwamba kinga ya mwili huwa inashuka, lakini pia wale virusi wana tabia ya kubadilika badilika. Kwa hiyo tunapokupa booster, maana yake tunakupa ile kinga kamili kwa maana ya herd immunity. Kwa hiyo ni waombe tujitokeze, hata kama umechanja ila JJ, leo hii tumepata kipaumbele. Tuna aina nyingi za chanjo za uviko, zipo tunazotoa mara mbili, lakini kulingana na nature na jiografia ya kituo chetu cha Mafia, kwa maana usafirishaji tunapewa sasa hivi single dose, unachoma leo, na hata kama ushawahi kuchoma JJ leo pia tunakuomba uje kupata kwa ajili ya hii chanjo, maana yake utakuwa umepata kinga kamili na utakuwa umetusaidia kutupunguzia maambukizi makubwa, lakini pia madhara. Madhara ni kwamba yapo, sema ni kwamba tuyasemi tu kwenye media, lakini tunawaomba mjitokeze. Huko kwenye upande sisi wa chanjo tunakukinga wewe, maana yake wewe kinga yako inaweza kuwa ni imara, lakini kumbuka kuna watoto wadogo, kuna mama wajawazito, kuna wale watu wenye magonjwa sugu, pressure, kisukari. Endapo akipata magonjwa haya, maana yake wapo kwenye hatari kubwa ya kuweza kufariki kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukijikinga wewe, maana yake ni sawa umemkinga na yule mwingine. Ikifikia hatua ameenda kufanyia operation, amini akiwa kwenye hatua ya ICU au mahututi kwa kushindwa kupumua, inakuwa ni shida zaidi kama hajapata chanjo hii.
Tuko na mratibu mkuu tupa ufahamisho wa jinsi gani utapokuwa umepata chanjo. Anasema moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa changamoto ni kusafirisha aina ya mitungi ya gesi, inakuwa ngumu sana kutufikia kwa wakati. Hivyo basi bora kinga kuliko ni kusubiria mitungi kufuate. Unaweza ukapoteza maisha kabla ya bado hata huduma haijakufikia. Lakini unapokuwa umechoma kinga unajilinda wewe, lakini unajilinda na familia yako. Na hii kwa nini hususan umezungumzia kina mama? Kwa nini umesema sana kina mama?
Wakina mama kama mnavyojua, mama anapopata ujauzito kinga yake ya mwili inapungua kwa kiasi kikubwa. Maana yake tunakuwa tuna viumbe viwili ndani ya mwili mmoja. Mtoto anataka kunyonya akiwa tumboni, kwa maana apate chakula, ndio hivyo. Lakini pia mama mjamzito kuna vitu ambavyo vinamzunguka. Kwa mama mjamzito sio yeye, wapo watu wengi wenye magonjwa ya kudumu, kwa mfano HIV, pressure, kisukari, homa, yaani kuna magonjwa mengi sana ambayo ni kwa kifupi yanahatarisha sana.
Ukipata chanjo hiyo kwa haraka haraka tu ni kuhakikisheni chanjo ni salama, na sisi kwa upande wa wilaya ya Mafia hatujawahi kupata madhara ya mtu yeyote. Tumeona, mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa kwanza kuchoma tarehe 6 mwezi wa 8 tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2021, mpaka leo nipo sahihi, mambo yangu yanaenda vizuri, nazungumza na mwenzangu vizuri, hakuna shida. Kwa hiyo tuwaombe na wengine tujitokeze kuja kupata hii chanjo ya uviko, na ni chanjo hii inatolewa bure. Leo ukija hapo utapata kitambulisho, lakini baada ya hapo tutakusajili kwenye mfumo. Kwa wale ambao wanatamani kwenda kwenye nchi za wenzetu, kuna wakati walikuwa wanatusumbua sana, na hatuwezi sisi kumpatia mtu cheti cha kwenye mfumo kama hajapata chanjo ya uviko, na wanazuiliwa. Kama unatoka kwenda kusoma, aidha kutalii au umepata kazi kwenda kufanya nje ya Tanzania. Kwa hiyo chanjo hii ni muhimu, hata wenzetu kule ni moja kati ya vigezo ambavyo vinakuruhusu wewe ukaweze kuishi kule. Na booster tunakuendelea sasa hivi, kama una mpango wa kwenda kusoma nje ya nchi, una mpango wa kwenda kufanya kazi, na kwa nature mazingira yetu ya Mafia, wazungu wanakuja wengi, kuna watu wanaingia kwenye mahusiano, unawapata wazungu, tunawapata wanakuwa ni waelewa, lakini ukiangalia ni wazao hapa hapa wanaelewa umuhimu, lakini kwa nini wengine tunakuwa tupo nyuma? Elimu inatolewa, matangazo, vipeperushi. Kwa hiyo niwaombe, chanjo ni salama, tujitokeze kuja kutoa. Asanteni.
Naam, ndugu mtazamaji wa Potwe TV, tulikuwa na mratibu mkuu wa chanjo katika kisiwa cha Mafia, na hivyo ndivyo jinsi alivyokuwa akihamasisha kina mama pamoja na watu wengine. Lakini kumbuka leo ni siku ya Simba Day, ukitufuatilia kupitia Potwe TV tunapatikana hapa hapa katika kisiwa cha Mafia. Asante sana. Kitambulisho
Huo ni utaratibu wa kimataifa, sio wa kiwilaya, wa kimataifa. Mwenyezi Mungu. Lakini aliposaidia na mimi mwana Simba nakuja, kanipigia simu sasa. Achukua tungo zake za nyumbani kajipaka paka ndio.
Wale watu wameondoka, hata neno la shukrani hatujawapa,
Wanachezesha watoto pale.
Hawako mbali wale.
Sasa wakishachezesha watoto wafikiria wanaochangia wote si watakimbia kule.
Nasubiri mpaka line list nione ngapi, inasema ngapi? Nasubiri nione piki inasema ngapi ile namba.
Niko nasubiria idadi.
Sasa wanasema na ratiba yao mjomba. Hoja sasa hiyo.
20 tayari, unasikia? Zile za Yanga tayari. Yaani yale zilizobaki hapa ni za ziada.
Hamna.
Unasikia niko? Yanga alitoa pamoja na yule mama ambaye alikuwa anakuja kulipa damu.
Fanya vigisu zikizidi zipungue.
Ah, sahihi.
Wewe ndo hapo sasa. Bwana, mimi nasema asante sana kwa kujitolea damu. Hapo imetosha kwa vile ninayoitaka mimi. Naomba kunja hapa huu mkono wako, kunja kabisa hivi. Haya.
Jamani, katibu hajapata huduma huko. Huko mko wawili. Kaka kwa huko. Huyo naye anasubiri huduma.
Mimi sitaki nikukose wewe. Lakini ukichoma mara mbili kichwani.
Nahitaji forceps. Nahitaji forceps.
Ukiweka spiriti
inasababisha saidieni wakati naongea. Nasema forceps.
Elias, naam.
Hata mimi nakushinda.
Ishachukuliwa. Subiri nimjuze.
Hapa mpira pale tunafodi na kule magereza.
Umesikia sha? Hakuna ambaye Tafadhali usipofanye hivi.
Hapa ni uzalendo tu.
Wewe unapoinua inua tu tia kwenye
Upaoni bigi. Kata popote nitatia kwenye beseni. Ataishika Hamisi taratibu.
Kwani bado nani?
Salma, naomba dakika changie damu tafadhali, kwa sababu tumekaa muda wote wewe haukujachangia mpaka dakika hii.
Mwisho wa uchangiaji damu hapa hospitali ya wilaya ili
Asante. Si boy, kwenye ratiba niliyopewa hapa, tunatoka hapa tunaelekea barabara ya kwa Mpeta. Tukitoka barabara ya kwa Mpeta tunakwenda mdogo mdogo mpaka Kitomondo Sekondari. Si boy, upo kwenye mitambo.
Wapate mapumziko kidogo kabla ya kuendelea na shughuli nyingine. Sawa, nafikiri tumeelewana. Wale wote waliofanikiwa kuchangia damu tunaomba wapumzike kidogo, wasi mchaka mchaka. Nafikiri nimeeleweka.
MC Salma. MC Salma Goli.
Yes, tuondoke babu.
MC Salma Godi, kumbuka tayari mimi nimeshacheza mziki vya kutosha.
Bado.
Na nilikwambia nimechangia damu.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa tawi la Mafia Simba, sisi wana Simba tunapenda tuwashukuru stafu nzima ya hospitali ya wilaya kwa ushirikiano wenu. Hakika Mwenyezi Mungu atawalipa. Hii ndio Simba. Simba sisi tunafunika. Wenzetu hayo nikisema pembeni, lakini sisi tumefunika. Simba, Mungu atubariki sana, asanteni sana.
Shabisi, umeambia unit ngapi? Umeshawaambia unit ngapi? 1, 2, 3, 4. 40.
Asante sana, mpaka zoezi hili tunalifunga, mpaka zoezi linafungwa. Kwa taarifa ninazoambiwa, jumla ya uniti 35 zimechangiwa hapa.
Jamani, chini ya kapeti tumewafunika, wanashindwa kusema. Kuna watu wamenuna.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Timu
Ni siku ya wenye nchi yetu, ni siku ya Simba Sports Club. Wanakwambiaje? Kama hujakuwa na tiketi njoo kwenye gari la matangazo upate tiketi yako, toa mchango wako upate tiketi yako. Hilo la kwanza. La pili, wanakwambiaje? Tumekwenda Jibondo. Jibondo na pia tumepeleka mchango wetu kama watoto wa Simba au watoto wa Mo. Nasemaje? Nasemaje? Wanamwita tajiri Chwaya kama Chwaya.
Kwamba mazingira ya shule yawe safi. Kwa hiyo naanza kuwakabidhi wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wameweka kambi katika shule yetu ya Kitomondo. Karibuni sana. Kwanza kabisa tunakabidhi sabuni, tunakabidhi peni kwa ajili ya kuzitumia kuwafaa katika shule yao. Wanafunzi karibuni tuwakabidhi peni. Peni hizi ziko idadi sawa na wanafunzi mliokuwepo hapa shule ya sekondari ya Kitomondo. Kwa hiyo kila mmoja atapata peni moja. Ni wakabidhi kama ifuatavyo. Zote ziko humu, lakini pia na wakabidhi dumu la lita 5 kwa ajili ya sabuni kwa ajili ya kufanyia usafi katika vyoo na mabafu. Naomba mpokee zawadi hii. Makofi tafadhali. Baada ya kuwakabidhi sasa, labda tuwasikie wanafunzi wenyewe wakitoa shukrani baada ya wanasimba wilaya Mafia kwa zawadi hizi zawadi. Karibuni sana. Nani atakuwa tayari kuongea? Haya, karibu sana.
Kwa majina naitwa Shabakari Ramadhani. Asanteni sana uongozi wa Simba Sport Club kwa kuletea zawadi hizi. Asanteni sana. Asanteni sana.
Kitomondo Simba nguvu moja. Malizia.
DJ shikilia, DJ shikilia, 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 DJ shikilia. DJ shikilia kwanza. DJ naomba alo. DJ tupe vibe moja la Simba afu tunaondoka. Tufanye mambo yetu dakika 5 tu, vibe la maana.
Potwe TV, Open Mafia in the world.